Whoa, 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 whoa.
SARS.
Yeah. I get money lápò, mo tún gbèdé. Bá mi pé mo dúpẹ́, mo tún gbèdé. Ó gbé gèlè sórí sẹ́, mo tún.
Hello, mambo vipi? Jina langu naitwa Maho Charles. Kama kawaida tunakutana kwenye wasaa wetu pendwa ambao tunakuwa tunaongea vitu vya muhimu zaidi vinaweza kutusaidia katika maisha yetu. Tunaongelea afya, kwamba afya ni utajiri wetu wa kwanza. Hii ni afya ni utajiri. Kama unavyoona nyuma yangu hapo wanakuja wanadada watatu ambao ningetamani leo niweze kuongea nao mawili matatu kuhusiana na jinsi gani ambavyo wao wanaweza kutunza afya zao ili kuweza kutimiza ndoto, kwa sababu tunafahamu kila mtu duniani ana ndoto, na kama wewe hauna ndoto ni kwamba wewe unaishi lakini wewe ni mfu. Sorry kama nitakuwa nimekosea zaidi, lakini huo ndio kweli. Kila mwanadamu ambaye anaishi duniani anakuwa ana ndoto, na ndoto hiyo ndio inamsababisha kuweza kupata maisha mazuri, ndio inamsababisha kuweza kuacha alama duniani. Tumeona watu wengi sana ambao wameondoka, tumelia, tumehuzunika, ni kwa sababu wameweza kuacha alama, kwa sababu waliweza kutimiza ndoto ambazo walikuwa nazo. Lakini kuweza kutimiza ndoto yako unatakiwa kuwa na afya bora. This is Maho Charles, fuatana nami mpaka tutakapofika mwisho wa kipindi hiki. Wanasogea. Tayari sana. Hey wadada, mambo?
Poa.
Wazima kabisa kabisa, safi sana.
Sana. Kabisa. Sana.
Okay. Sorry, natamani niongee na nyie mawili matatu.
Sio mbaya.
Tuko tayari, sio? That's great. Okay, wadada wamekubaliana na mimi kwamba wako tayari tuweze kuongea mawili matatu kuhusiana na masuala ya afya, ama afya ni utajiri wa kwanza katika maisha yao. Je, mnaamini kuwa afya ni utajiri wa kwanza katika maisha yenu?
Ndio.
Kabisa.
Ndio tunaamini.
That's great. Basi kwa sababu wamekubali kwamba afya ni kitu cha kwanza kwenye maisha yao, tunaweza tukaenda sawa sasa. Okay. Unaitwa nani dada?
Naitwa Tushi Biela.
Tushi Biela. Dada?
Naitwa Angel Peter.
Angel Peter. Na dada hapa?
Victoria Jafet.
Victoria Jafet. Okay. Sauti yako kidogo iko chini. Sasa kuongeza sauti sawa, itaweza kuelewana kwa uzuri zaidi. Okay. Tushi Biela. Tushi Biela unajishughulisha na nini?
Biashara ndogo ndogo tu za kuniingizia kipato hivi hivi hivyo.
Okay. Na okay. Mimi naomba nianze na Tushi Biela kwanza. Si ndio? Naomba nianze na Tushi Biela kwanza. Tushi Biela ananiambia kwamba anajihusisha na biashara ndogo ndogo. Kwa ni mjasiriamali, sio?
Yeah.
Okay, unajisikiaje kuwa mjasiriamali?
Najisikia vizuri kwa sababu kwanza nimejiajiri mwenyewe, kwa sipelekeshwi, sipangiwi, nafanya kazi afu kwa ufanisi kwa sababu kazi ni ya kwangu mwenyewe na naridhika na ninachokipata na maisha yangu yanaenda, kwa hiyo nimeridhika na napenda.
That's great. Hivi Tushi Biela, wewe una ndoto?
Kila binadamu ana ndoto na mimi ninayo.
Na unaweza kushare na sisi ndoto yako. Okay. Ushare na sisi kwa sababu hii ni kwa faida ya mtu ambaye anatutazama sasa, kwa sababu aim ya kuwa na kitu kama hichi ni kwamba ni kuelimishana na kuelekezana kitu gani tuweze kufanya, ama kuelekeza umuhimu wa afya kwa watu wetu ambao wanatutazama ili waweze kutimiza ndoto zao pia. Ukishare nao ndoto inaweza kumuinua mtu mmoja. Labda kuna mtu ana ndoto kama ya kwako naye anataka kuitimiza. Ndoto yako ni nini mama?
Ndoto yangu mimi kwanza napenda sana sanaa, napenda sana kuwa mwigizaji.
Okay. Aha.
Ukiachana mbali na masuala ya biashara nini ujasiriamali, pia napenda kuwa mjasiriamali, napenda sanaa, napenda designer, kwa hiyo ndo kitu ambacho nakipenda.
Okay.
Kwa hiyo napenda siku moja niwe mtu fulani Tushi ambaye naangaliwa na watu nikifanya vitu vikubwa zaidi katika sanaa, katika designer. Yaani hivyo nafikiri sio unanielewa, natamani niwe zaidi ya wale ambao mimi, yani kuna mtu ambaye namwangalia ambaye ananiinspire mimi, kwa hiyo natamani niwe zaidi ya yule ambaye ananiinspire.
Okay.
Yeah.
Okay. Tushi anatamani kuwa zaidi hata ya mtu ambaye anamuinspire. Lakini sote tunafahamu kuwa ukiwa na afya mgogoro ni vigumu sana kuweza kutimiza hiyo ndoto ambayo unakuwa nayo. Tushi, unafanyeje ili kuitunza afya yako?
Kwa kweli kwenye suala la afya, kiukweli niko makini sana afya yangu kwa sababu bila afya sidhani kama naweza nikatimiza ndoto. Bila afya sidhani kama naweza nikawa Tushi ambaye namtaka mimi after 5 years au miaka mingine. Kwa afya kwangu ndo kitu cha msingi, ndo kitu ambacho mimi nazingatia, afya kwanza, mengine yanafuata.
That's great. Tushi anajali sana afya yake. Okay. Niongee na dada. Dada, umeniambia unaitwa
Naitwa Angel Peter.
Angel Peter. Angel Peter, unajishughulisha na nini?
Mimi nafanya online business.
Okay.
Yes, nafanya delivery ya mikoba. Yes, na pia najishughulisha na mambo ya sanaa.
Wow.
Na hiyo ndo ndoto yako, sio?
Kubwa sana.
That's great. Kwa hiyo unataka kuwa mfanyabiashara. Sio kwamba unataka, wewe ni mfanyabiashara tayari, sio? Na una mdogo, sio?
Japo mdogo.
Lakini ndoto yako ni kuwa mfanyabiashara mkubwa. That's great. Lakini unaamini kuwa unaweza ukaitimiza hiyo ndoto yako ukiwa una afya ambayo haiko sawa au afya yako ina mgogoro?
Haiwezekani kwa sababu afya ya mtu ndo kila kitu kwake. Ukipoteza afya sidhani kama una uwezo wa kufanya chochote. Nisingekuwa na afya pia usingeniona hapa nimesimama.
Yeah.
Yes.
Najua linavyopiga hapa ni hatari.
Hatari.
Okay, tunafikia mwisho wa wasaa wetu huu mpendwa ambao tunakuwa tunaongea vitu vya muhimu zaidi. Afya ni utajiri, na hapa nilikuwa na wanadada ambao wamedhihirisha mbele yako na mbele yangu ya kwamba wako salama na wanaweza kujilinda na kujitunza vizuri. Hawana maboyfriend, hawana mabwana, hawana waume. That means wao wapo kama wao na biashara zao wanafanya. Ni kitu ambacho ni kigumu sana. Watu wengi sana wameshindwa kufanya kitu kama hicho. Lakini kama nyinyi Mungu awajalia kuweza kujitunza namna hiyo, basi kazaneni, jitunzeni, mtimize ndoto zenu. Wakati tutakapofika wa kupata ndoa zenu, tutakuja tutashangilia. Msiache kunialika, mnipe kadi. Nitafika na itakuwa nzuri zaidi. Basi nashukuru sana. Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Asanteni sana. Okay. Hii ni kwa ajili yako pia binti unanitazama, ama mama unanitazama, ama mwanababa ambaye unanitazama kwa wakati huu. Ni kwamba ni muhimu sana kuweza kuilinda afya yako ili uweze kutimiza ndoto yako. Ukiweza kuwa kama Tushi na wenzake, kuweza kujilinda kutoingia kwenye mahusiano ambayo yatakupelekea kufanya ngono uzembe, ambayo pia inaweza kusababisha kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, utakuwa umetisha zaidi, kwa sababu hiyo itakurahisishia wewe kuweza kutimiza ndoto yako ukiwa na afya ambayo iko bora. Na kama upo kwenye ndoa, basi michepuko bwana, hebu piga pembeni, achana nayo, endelea na maisha yako vizuri zaidi kwa kumwamini mtu wako na upendo dumu katika ndoa yenu ili muweze kuendelea mbele zaidi. Mimi naitwa Maho Charles na kuaga kwa kusema bye bye. Afya ni utajiri wa kwanza, hebu tuilinde. Thank you so much.